Tumwambie Bwana tawale, tumwambie tu Bwana tawale. Yeye ndiye atatawala mwaka huu, yeye ndiye atatawala mwaka wote.
Oh, tawala maombi yetu.
Bwana tawala, tawala
Mwambie Baba ye.
yetu, Bwana tawala, ewe Bwana.
Oh, tawala maombi yetu Bwana,
Baba tawala tu Bwana, tawala, tawala
tawala Baba ye.
yetu Bwana, tawala ewe Bwana.
Oh, tawala, tawala Baba, aye, tawala Baba ye.
Baba tawala, Jehova tawala, Yesu tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, na ewe Bwana.
Tawala, oh, tawala, tawala Baba, aye, mwambie Baba ye, oh, tawala, tawala Baba, aye, tawala Baba ye.
Oh yes Lord, tawala Bwana. Oh tawala, tawala. Oh yes, mekania. Tunakuabudu Bwana wa baraka. Jehova upate njia sana Bwana. Oh tawala. Baba tawala. Tawala ewe Bwana.
Oh, tawala hitaji langu Bwana,
Jehova tawala. Oh tawala Bwana.
tawala Baba ye, taji oh,
Tawala. Njia tu wapenda Bwana. Tawala ewe Bwana.
oh, tawala, tawala Baba,
Jehova Baba tawala. Oh tawala.
haleluya ye.
Tawala Bwana.
Oh, tawala, tawala Baba,
Tawala Yesu mwana wa Mungu. Baba wetu Bwana wa baraka, tusaidie sana Mwokozi Bwana.
tawala Baba ye.
Jehova, ni kwa sababu unaweza Bwana, twakuheshimu, twakuinua sana Bwana.
Tawala,
Tawala, tawala, tawala, tawala. Nataka uende mbele za Bwana kabla hajaachilia maneno ambayo Bwana ameweka ndani yako.
Tawala, tawala
Niweze kuomba, mwambie tawale juu ya maisha yako.
Jehova, twakutegemea Mungu wetu, twakutegemea Baba wa rehema, Mungu wetu, tawala Jehova, tawala tusaidie,
Mwambie akusaidie kufanya decision nzuri, kuamua mambo mazuri, kuyatenda mambo mema yatakayofurahisha Bwana katika mwaka huu. Sema tu na Bwana, sema tu na Bwana. Upendo, sema tu na Bwana katika uweza wa jina lake takatifu teule Bwana. Abba Father, na kuheshimu na kuinua Baba ya Bwana wa baraka. Jehova, nakuomba nisaidie kunyenyekea. Naomba unisaidie kunyenyekea Bwana. Naomba unisaidie kukuamini Mungu katika kila hali ya mafala Bwana, na kuheshimu na kuinua sana Bwana Jehova kwa matendo yako yaliyo mema. Jehova mwaminifu na mwema Ngai wakwa tuteithie Yesu mwana wa Ngai katika mwaka mpya Abba Father. Jehova, naomba kunyenyekea, naomba Bwana wa baraka ya kwamba utaweza kunisaidia, utitanipatia amani kama ndivyo ndivyo utaachilia Bwana. Umesema utatufariji kama mtoto mdogo, jinsi mama yake anavyofariji katika mikononi, na hata kuubeba utatubeba Bwana. Au umesema Jehova vile ambavyo majani mabichi yalivyo, Jehova wewe ni mwaminifu, na ukasema ya kwamba maadui waliotudhuru hatutawaona mara tena. Nina imani Baba yangu we Baba, nina imani sana Jehova ya kwamba yawezekana Baba. Jehova ni wewe unatawala Baba, ni wewe unatamalaki Bwana, katika uweza wa jina la Yesu tushindanie Bwana. Ninakabidhi wanao mikononi mwako Jehova, saa hii na wakati huu Abba Father, unaweza kuwa uko pamoja nasi, na kabla hajatabiri haujaokoka na unahitaji wokovu, na unasema moyoni mwako leo ninahitaji Yesu aingie ndani yangu. Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na unataka kupatiana maisha yako kwa Yesu mwana wa Mungu. Hakuna ishara muujiza mkubwa kama wokovu pendwa. Njoo hapa mbele kama kuna mtu. Kama kuna mtu kama huyo kuja. Hata walio nje najua kwamba wananisikia. Kama kuna mtu anataka kupatiana maisha yake mara ya mwisho na itana mara ya tatu kumrudia Mungu, njoo. Asante, tupigie Bwana makofi.
Yesu yuaja upesi, wapendwa. Yesu ni aroka. Haijalishi una kipawa ya aina gani, ya kwamba mwaka huu watapata amani. Ufalme wa falme na tabiria wanao ya kwamba wale wanahitaji ndoa, Bwana utawafungua. Wale wanakulilia kwa sababu ya watoto, Baba uwafungue sasa katika uweza wa jina lako Bwana. Natabiri amani yako Bwana, natabiri kuwa na amani ya kwamba 2026 wataishi na amani, watakuwa na furaha, furaha ya ajabu wakiwa kanisani na wakiwa manyumbani, na watabiria amani ya Jehova sasa na hata milele. Baba wetu na Mungu wengu, naomba financial breakthrough itafuata wapendwa hawa, maana ni neno lako Jehova. Baba, nimelinena, natabiria watu hawa watakuwa na financial breakthrough katika jina la Yesu, na utawafuatilia na utajiri wako sasa na milele. Baba ufalme, na watabiria hawatakufa kabla ya miaka yao kufika. No premature death in the mighty name of Jesus, our Lord, my Father. Natabiria watu hawa wote walioingia Ark of Apostle kule ambao hawajawahi fika miaka yote, Baba, mwaka huu wafikishe kwa neema yako. Miguu yao mahali hajawahi kanyanga, sasa wakanyange. Baba, uwabariki waingiapo na watokapo Bwana. Nabarikisha kila huduma, na itabiria kila kara Osia na Masaya, natabiria watoto wao, hata wale wako hapa na wale wako hapa, ya kwamba ulinzi wako utakuwa juu yao na damu ya Yesu itanena juu yao. Wataitwa heri, wataona ushindi. Baba, ninakuomba na watabiria mashamba yao mwaka huu wakaipokee, wapokee title deed mwaka huu, wapokee gari zao katika jina la Yesu. Mwaka huu wapokee ndoa zao Bwana, mwaka huu Bwana, Bwana wapokee Jehova matendo mema na makuu ambayo ni ya kuheshimika katika jina la Yesu. Bwana wa baraka na uweza, na watabiria 2026 mwaka wa ushindi, mwaka wa restoration, mwaka wa harvest, mwaka wa kudhibitika, mwaka wa kunawiri, mwaka wa ushindi, mwaka wa amani na mwaka wa upendo. Wafurahie na washangilie katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unapowakumbuka Bwana unikumbuke. Baba, kuna watu waliingia hapa na ni wagonjwa. Hebu guza tu mahali panauma. Guza tu mahali panauma kwa sababu ya muda. Nataka nikimalizia kuomba hii, Muthoni wa Karen kuja na nena cover juu ya maisha yako. Baba wetu wa mbingu na nchi, mtakatifu ishie milele Bwana. My Father, my Master. Ninakava, ninapatiana watu hawa kila kiungo kimewasumbua katika miaka ambayo imepita. Leo Baba yangu, hata hiyo macho hakuna operation inaenda. Hiyo mgongo Bwana, ninaiombea uponyaji katika uweza wako Bwana. Magonjwa ya kizazi Jehova nimeikanusha. Kila kiungo na mahali panauma, wanao wako mahali hapa, ufalme wa wafalme, nguvu zako na utawala wako uachilie sasa hivi katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Naomba nguvu zako ambazo zinatawala onekana juu ya wapendwa hawa, na kila maradhi na magonjwa iondoke. Baba, ninaamini ya kwamba wamepona kila mahali alipo, nimepona. Ndoa zao zimepona, zile hazijakuwa na imani wiki mwaka wote sasa zimepona Bwana. Huduma zimepona, biashara zinapona, wale wanahitaji kazi na Bwana hawana kazi, ninakuomba tu Mesaya ukashuke Baba yangu, raseketeria ziaraba, wale wasikizani na ndugu zake na dada zake Jehova Baba, ninaomba sasa umoja na upendo wa Mungu Baba, na kwa neema yako Baba ninakuita wakati na saa hii, huyu ambaye anakulilia ya kwamba Bwana ana mzazi mgonjwa, Bwana ninaomba ukaponye huyo mzazi katika uweza wako Bwana. Milango ya watu hawa Baba kubali kuifungua, kila kizuizi chote kikaweze kuondoka. Kizuizi kile kinasimamaga ile miaka yote imepita. Guza kifua, guza kifua, guza kifua. In the name of Jesus, kila kizuizi chote. Oh my Father, my Father, my God, my God, my God, my God. Yesu mwega, Yesu mwega.
Baba, naomba kwa sababu ya uweza wako, uhai ambao tulihubiriwa ni wako Bwana, na ukatuambia umetuficha katika uhai wako. Jehova, neno lako letwa hapa na mtumishi wako, tumeinua na kugusa vifua zetu Bwana. Ninakuomba Abba Father, kama vile ulivyo mwema, kila kizuizi kimesimama, tukiwa tumegusa kifua chetu Bwana, kiondoke sasa hivi. Hiyo bahari ziondoke, hiyo bahari ziondoke, nasema hiyo bahari ziondoke, ziachilie wana wa Mungu. Hiyo bahari iondoke, ambayo inazuia usitumike, hiyo bahari iondoke, hiyo vizuizi viondoke, choma na moto wa Roho. Hiyo vizuizi vinasimama, hata vya kizazi, hata za maadui, ya maneno yaliyonenwa kwa mafuta niliyomwagiwa. Baba, nimekataa hiyo vizuizi. Ngai wako mwaka huyo Ngai Baba, ziondoke, ziondoke sana, ziondoke zote, ziachilie wana wa Mungu. Baba wetu na Mungu, wakapokea kile kilicho chao katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, maana ninakuamini. Wale hawana kazi Bwana Jehova, naombea kazi. Wale wamekuwa chini sana, Jehova ukaweze kuwainua katika uweza wako Bwana. Napenda kuwakabidhi wa mama hawa na wazee mikononi mwako Bwana Jehova. Sihitaji kuwekelea mkono, ninajua kwamba una nguvu. Tembea, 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 tembea Baba yangu, ng'oa kile ambacho hukupanda, ng'oa kile ambacho hukupanda Baba. Mwaka mpya Bwana, hatutaingia na magonjwa, hatutaingia na visirani, hatutaingia na nuksi. Oh my Father, hatutaingia Baba in the name of Jesus na maumivu na kelele na fujo, hatutaingia nazo Bwana. Tunaingia malango ya mwaka wa 2026 na ushindi wa Bwana, na tutingoingira twecioje cia kiroho, hatutaingia na uweto wa kiroho. Tuponye mahali tulikuwa na vidonda, tuinue, tujenge mara tena kwa uweza wako Baba, ufalme wa falme uonaye katika siri, Jehova Elohimu, shuka ukaonekane Bwana, tawala na utamalaki, kuanzia hapa nyuma mpaka mbele, kuanzia mbele mpaka nyuma, kuanzia nyuma mpaka mbele. Iachilie, iachilie, iachilie ushindi wako. Visa za watu wa Bwana. Oh my Father, nasikia visa za watu hapa, ziachiliwe Jehova, waende ng'ambo, waende wakirudi, passport zao, driving license, passport zao, release it. Jesus name.
The mighty name of
Kuna visa zinaachiliwa, kuna visa ninasikia, my God, kuna visa ninaona, kuna visa za wana wa Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo kampuni ambayo unaenda kufungua na hiyo uko nayo, enda uone mkono wa Mungu. Nimeiachilia mikononi mwa Baba, akufiche na kuzingire. My Father, my Master, rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, nimekuamini Bwana ya kwamba unaweza.
Bwana Yesu, tumekuamini Bwana ya kwamba una
Mambo yote yalinifuata 2025, ninakuamini Bwana ya kwamba 2027 haitanifuata.
kwa yale
Leo ninatabiri nimeingia 2026 na ushindi wa Mungu na nguvu za Mungu. Naingia na ushindi, naingia na ushindi, na hakuna vizuizi vitakaosimama za kunizuilia.
Hakuna
Ewe Bwana, nishindanie, nitegulie mitego, niokoe na vita zote na silaha zote zinazoinuliwa. Maadui wa 2025 hamutaniona tena. Mimi ni murithi pamoja na Kristo Yesu, na mambo yangu yote Mungu ameyanyosha. Ninakiri mimi ni mshindi na sitashindwa na sitalemewa. Ninaamini hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Amen.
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 Naweza kaa chini.